Barabara ilikuwaga inapimwa kila siku kama vile inayo ugonjwa wa pneumonia au typhoid. Ilikuwaga haiishi kupima. Imeanza kupimwa kuanzia uongozi wa Kikwete, uongozi wa Mheshimiwa Magufuli, baba yetu Magufuli aliyepumzika, uongozi wa Mama Samia. Bado inapimwa. Kiukweli juzi tumeona waandishi wa habari hapa wakawa wanarekodi hapa, tukawaambia hizi ni mbio za sakafuni, hamna chochote. Lakini kiukweli leo tumeamini kwamba barabara inatengenezwa.
Lingine, Mheshimiwa mbunge, endelea kupiga kelele bungeni. Endelea kupiga kelele bungeni, wananchi wako huku tutakupambania 2025.
Mheshimiwa Mrisho Gambo ni jembe kwa anayemfahamu, naomba makofi jamani. Mama pala akitamka Mrisho Gambo naye ameshasikia, amekimbia kwetu. Mimi nasema juzi watalii wangeteremka hapa jamani, kama sio Mrisho Gambo kushtuka hii kitu, anakuja na miguu anatembea huku, wakati mama ameenda Ulaya ametangaza hali nzuri, mtalii anakuja kupita hapa jamani, ilikuwa ni balaa. Huyu jembe Mrisho Gambo jembe, naomba umfikishie mama yangu salamu. Mungu ambariki, Mungu amuongezee maisha.
Juhudi yako ni maisha yetu, na ukisinzia tumesinzia.
Barabara hii inajengwa kwa kiwango cha lami. Kuna watu wanaotoa maoni huko, oh, inajengwa kwa ni moramu na magwa. Hapana, mbunge wetu ameshapambana, hela imeshatengwa, mkandarasi ameshaandaliwa, yuko site anaandaa material. Hapa tulikuwa ni urekebishaji wa kwenu kuweza kupita. Kwa hiyo naombeni ushirikiano wenu ni msingi.
Ya zoezi hili linaloendelea, zoezi la kukarabati barabara yetu hii ya mita 200, na huu ni mchakato tu wa kuelekea kwenye uwekaji wa lami kwenye barabara hii. Kwa hiyo tunaomba tuishukuru serikali ya Rais Amin Samia Suluhu Hassan kwa upendeleo huu waliotupa, lakini mbunge pia amekuwa akipiga kelele. Sasa shughuli imeanza. Mimi niseme maendeleo ni process, ni mchakato, sio kitu ya siku moja. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuungana basi kwa hili, ili kwamba barabara hii iwekwe lami na itufaidishe sisi sote.
Ya kuwajulisha leo vitu viwili. Wako baadhi ya wananchi wakiona kazi inaendelea wanashangaa. Sisi tuliambiwa kuna lami inajengwa, mbona wajamaa wanamwaga vifusi wanafukia fukia, hiki ni kitu gani? Kwa hiyo tunao wajibu wa kuagia ufafanuzi wa nini kinaendelea. Cha kwanza, serikali ilishatangaza tenda, mkandarasi ameshapatikana na mkandarasi mwenyewe anaitwa Sinohydro, ndo atakayejenga barabara ya lami kuanzia Mianzini huko mnakosema Ilikidinga, itakwenda moja kwa moja mpaka Ngaramtoni na ni kilomita 18. Lakini kilomita 18 hizo zinajengwa kwa awamu. Sasa hivi tunaanza na kilomita 2.5 kuanzia pale Mianzini pale kwenye mataa, tutaanza na kilomita 2.5. Kabla hajamaliza hizo, utakuwa mwaka wa fedha mwingine umeingia, ataongezewa nyingine na nyingine na nyingine mpaka mwisho wa siku kilomita zote ziweze kuisha. Lakini tulichokiona leo, mkandarasi akishashinda tenda, taratibu zikishafuatwa, akakabidhiwa kazi, kwa mujibu wa taratibu zao huwa anapewa muda wa maandalizi. Kuna baadhi ya miradi mikubwa anapewa miezi 3, kuna miradi mingine wanapewa miezi 2, kuna miradi mingine wanapewa siku 14. Mkandarasi wetu hapa amepewa muda wa miezi 2 ya kujiandaa, kwa maana ya mwezi wa 6 na mwezi wa 7. Tukasema kama serikali haiwezi kusubiri mpaka miezi 2 ishe ndio barabara ianze kujengwa, je, kipindi hiki tunamsubiri mkandarasi anajiandaa, nini kifanyike? Kwa hiyo TANROADS kwa kutumia mapato yao ya ndani wametafuta mkandarasi ambaye anafanya kazi ya kurekebisha hii barabara yetu, angalau wakati tunasubiri mkandarasi anapojiandaa iweze kupitika. Sio kama nielewa kwenye upande wa kwanza. Lakini ikishakamilika hii kazi sasa hii, wananchi mkawa mnapita vizuri, baada ya miezi 2, na leo tumeongea na mkandarasi, tumemwambia miezi 2 ipo kwa mujibu wa taratibu, lakini sio lazima ifike miezi 2 kwa sababu kero ya hapa ni kubwa sana. Ametuahidi atajitahidi aweze kukusanya vifaa vyake vyote ndani ya mwezi huu wa 6 ili mwezi wa 7 aanze kazi rasmi ya kutengeneza hii barabara, na itatengenezwa kwa kiwango cha changalawe, itatengenezwa kwa kiwango cha lami, mifereji itawekwa, lami itawekwa vizuri. Hata lami unayoiona hapa kwa viwango vya TANROADS iko viwango vya chini, kwa hiyo yenyewe pia itabomolewa, watajenga lami nyingine mpya ambayo inaendana na hadhi ya watu wetu wa TANROADS. Kwa hiyo tuwaombe wananchi muendelee kuwa wavumilivu, muendelee kuiamini serikali ya rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, serikali ya kazi, serikali ya vitendo.